Mimi nasema salama, sijambo, niko sawa, lakini umenifanyia ubaya.
Uko sawa? Nimekufanyia ubaya tena? Ah bwana, watu wanafanyia wenyewe, mnawafanyia watu wabaya, watu wa Simba.
Ile slogan walikuwa wanaiongea wao, ubaya ubwela, lakini walikuwa hawaitumii inavyotakiwa.
Ehe. Ah, okay.
Sasa hivi Yanga ndo anaitumia inavyotakiwa.
Ah, ubaya ubora unatumika na Yanga sasa hivi.
Inavyotakiwa ndo vile anavyofanya Yanga sasa hivi ndio inavyotakiwa, ubaya ubwela.
Ah, okay.
Ubaya ubwela unakwenda unachekacheka na watu barabarani, ubaya ubwela nini mwana?
No, sio mchezo. Bwana, mmeshusha chuma.
Ndivyo inavyokuwa. Braza, kule Ulaya kule, wachezaji wa Ulaya wale kama hajapita Barcelona hajaona kama kacheza mpira Ulaya.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo Tanzania nayo kama hajapita Yanga mchezaji bado hajaona kama amecheza mpira.
Ah, hivyo.
Kwa maana gani mzee Shembera?
Hujui?
Eh.
Chama kaja pale, mchezaji mkubwa yule. Ajibu kaja pale. Umeona hiyo? Sasa hivi tena ndo tumechukua hiyo nondo. Umeona? Sasa kwa hiyo ndio inapokuwa timu kubwa lazima wachezaji wanaocheza kwenye nchi wapitie pale wacheze mpira.
Ah.
Mpaka nani yule, kuna mchezaji Gaucho kutoka Brazil yule, lakini bila kuichezea Barcelona hakuona raha.
Gaucho. Mbona unataka kusemaje hayo maneno yako, mbona ana mafumbo sana mzee?
Sasa yana mavumbo ndio kwamba si ndio timu kubwa Yanga hapa sasa hivi watu wote. Huwezi kumwambia mtu kwamba wewe unatakiwa na Yanga akakwambia mimi sitaki. Huyo mwenda azimu.
Timu kubwa barani inashika nafasi ya 12.
Nakwambiaje timu kubwa Tanzania ni Yanga.
Ni Yanga, sio Simba.
Ndio. Simba nakwambia nani?
Simba Giant ya Afrika.
Simba nakwambia nani?
Simba Giant ya Afrika.
Sisi hatuzungumzii Afrika, tunakwambia Tanzania hapa.
Ah, Tanzania.
Kwani Barcelona iko Ulaya nzima?
Ah, okay.
Iko Spain tu ile.
Kwa tunakubaliana kwamba Yanga inatamba ndani tu.
Kama Spain.
Ah, inatamba ndani.
Na nje pia.
Ah, bwana, nafasi ya 12 nje.
Nafasi hazijalishi nafasi. Haya, Yanga ya 12 walobakia.
Walobakia kina nani?
Kwani kuna timu ya Yanga tu peke yake?
Sio mwingine yuko juu kule.
Huko barani Afrika hakuna timu zingine?
Ah, mwingine yuko top 5.
Nakwambia hakuna.
Zipo.
Ziko nafasi ya ngapi? Ziko nafasi ya ngapi?
Mbona mmeenda kumnyakua?
Umechomoa hapo sasa. Hapo umechomoa hapo. Haya tumeenda kumnyakua. Tumeenda kumnyakua. Twende, tumeenda kumnyakua.
Sasa nimechomoa wapi mzee wangu?
Si hapo tulikuwa tunaulizana.
Tunaulizana vipi sasa?
Yanga ya 12.
Ndio.
Kuna timu ngapi barani Afrika?
Ziko nyingi mia.
Haya, hizo zingine zinashika nafasi ya ngapi na zina ubora gani?
Al Ahly inashika namba 1 Afrika.
Hatuzungumzii hizo.
Eh.
1 mpaka 12 ushapata.
Eh.
Ndio.
Haya, ndio timu zilizokuwepo Afrika nzima.
Hapana.
Zingine
Nyingine zinashuka kuanzia 13 na kuendelea.
wao wana ubora hawana.
Ubora upo lakini sio kwa kiwango hicho.
Unasemaje? Usitathmini kiwango bwana.
Okay.
Eh.
Lakini tunakubali kwamba Simba ni mkubwa kimataifa.
Niulizeni maswali mengine.
Maswali mengine, maswala ya Simba na kukera.
Haya ndio mambo ya Kihindi hayo. Kama wewe una nguvu, piga mama ona, piga nani ona, wanapigwa wote. Alafu naye anakaa kimya, hana lolote analofanya. Sasa hiyo Simba nini bwana?
Mohamed Hussein Tshabalala ameaga rasmi nako Msimbazi.
Yule mtoto mwanetu, ukoo wa kina Zimbwe wote Yanga.
Mm.
Nenda Tanga kaulize.
Mm.
Kuna Salehe Zimbwe, kuna Omari Zimbwe. Hao wote wamecheza mpira Dar es Salaam Young Africa na African Sports.
Ah.
Nikufahamishe.
Mm.
Wamecheza African Sports na wamechezea Yanga. Sasa yule ni mjukuu wao.
Mm.
Umeona hiyo? Amekuja huku Dar es Salaam amecheza mpira Simba. Ameona sasa hivi lazima nirudi nyumbani. Wewe ukimhoji atakwambia mimi narudi nyumbani.
Ah, hivyo.
Ukimhoji Mohamed atakwambia mimi nimerudi nyumbani.
Mm.
Si kwenye familia.
Mm.
Kwenye familia unakataa nini bibi na yule karudi kwenye familia?
Kwa mnamsema sana ana kiwango nini?
Nani?
Kalambishwa nyasi, si ndio uliniambia?
Sikiliza nikwambia, kulambishwa nyasi ni jambo la kawaida, alikuwa anataka tu.
Ah.
Sasa wewe unaweza kumpiga babako?
Bwana ukaniambia beki gani yule?
Wewe unaweza kumpiga babako?
Sasa mbona mzee kama unanipa maswali magumu hivi?
Nakuuliza swali tu. Wewe si unaona kwamba yule si tunamwambia vile sawa, umeona? Lakini yule sisi mwanetu anatembelea gari mwaka wa 3 sasa hivi gari kanunuliwa na Yanga.
Ah, kanunuliwa na Yanga.
Mwaka wa tatu.
Kweli ilikuwa ni duka lenu.
Duka letu mwanetu.
Mtampaje gari kabla ya
Wewe mwanao huwezi kumpa kitu mpaka amalize shule akununulie wewe. Wewe mwanao huwezi kumpa kitu.
kitu? Siwezi kumpa kwa wakati fulani.
Kwa nini? Kama uwezo unao, kwa nini huwezi kumpa kitu mwanao?
Si ana majukumu yake sehemu nyingine.
Huo ukatili. Huo ni ukatili wa mtu. Huo ni ukatili.
Kwa Young Africans mmefanya ukatili.
Sisi hatukufanya ukatili, sisi tumempenda mwanetu, tumempa kifaa. Wewe unasema oh, duka lenu, duka letu vipi? Wewe ukiwa na mtoto wako nakuuliza huwezi kumpa kitu?
Utamnunulia.
Sasa sisi tunakosa gani?
Mmemnunulia wa kwenu.
Ina maana kwamba wewe unasema yule duka letu, kwani anacheza peke yake mle ndani?
Cheza na wenzie.
Sasa kama acheza na wenzie unasemaje sasa?
Tunaona sasa hivi mlisi wa Khalid Aucho amepatikana sasa.
Mimi kawaida yangu vitu nikiviona kwenye klipu huwa kawaida yangu wasivikubali.
Ndio.
Mpaka nivikubali nivione hivi uwanjani na wenzie.
Kwa bado hujamkubali Barakoa.
Umeona? Yule ni mchezaji mkubwa na mchezaji bora, lakini alikuwa kwenye timu hizo za huko.
Ndio.
Sasa anakuja kwenye ligi ya Tanzania. Nataka nione kwamba amekubaliana na wenzie kwenye uchezaji.
Okay.
Kwa sababu nikikwambia hivyo na maana nyingi. Kuna watu wachezaji hapa walikuja wengi sana kutoka kwenye timu zao na walikuwa wanafanya vizuri.
Ndio.
Kulikuwa na mchezaji mmoja hapa alikuwa na jina la Matusi, alikuwa mchezaji bora Kenya. Umeona kaja hapa yeye na ndugu yake wamefeli.
Alikuwa na majina ya matusi.
Jina matusi.
Jina la Matusi yeye.
Okay.
Umeona hiyo?
Ndio.
Na kafeli akarudi kwao, kurudi kwao mpira kama kawaida anacheza. Sasa nataka kuona huyo naye aingie ndani tuangalie mchezo.
Okay.
Lakini mimi kwa upande mwingine nafsi yangu kidogo ilikiliika kumuondoa Alidi.
Okay. Nafsi yako kidogo injinia amekuuzi kwa hivyo.
Imekiliika. Kwa sababu imekiliika kwa sababu gani? Yule amekuja. Japokuwa wangekubaliana naye yule bwana mkubwa, umeona bwana, sisi hatutaki kukupa miaka miwili, tunakupa mwaka mmoja, lakini mshahara tunakuongezea. Acheze naye kwanza tuone mwaka mmoja huo tunafika wapi. Umeona?
Okay.
Lakini tendo la kumwacha peke yake akifeli tunafanyaje? Kwa mfano kafeli tunafanya nini?
Mudathir si yupo pale.
Ha?
Mudathir si yupo.
Mudathir ndio yupo. Sisi tumeshafeli mechi karibuni ngapi? Tatu sijui. Umeona? Alidi alikuwa yupo, timu ilipungua, ilipwaya kabisa na tulifeli mechi hizo zote.
Kwa hiyo tunasema injinia hapa kidogo hajafikiria sawa sawa.
Angemwacha mwaka mmoja tu akawa naye yule, tukaangalia wanakwenda vipi.
Hapo kidogo kakuuzi.
Umeona? Mimi sio kama menuzi, moyo wangu umekilika. Tajiri hawezi kumuuzi maskini bwana.
Moyo wako hawezi kumuuzi.
Atamuuzi vipi maskini naye ana hela?
Kwa hiyo mnakubali mnapelekwa kwa sababu hela hamtoi nyinyi.
Ndio. Kwani unafikiria vipi? Wewe unafikiriaje?
Kwa hata kama timu ikija kufeli mtalalamika juu juu tu kama wenzenu kwa sababu hela hamtoi nyinyi.
Sasa wanaotoa hela si ndio wanaosajili?
Ndio.
Mimi nakwambia kitendo cha kumwacha Alidi, mimi na usi yangu, kwa sababu mimi ni kwa shabiki wake, mimi na usi wangu haikulizika.
Hujapenda. Kwa hiyo tutegemee kwamba Yanga itayumba pale katikati mpaka waje kusimama sawa sawa.
Siwezi kujua.
Hawezi kujua.
Siwezi kujua.
Okay.
Kwa sababu nikikwambia hivyo, sisi tulimshangilia sana hapa Ikangalombo. Kangalombo, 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 Kangalombo. Lakini matokeo yake nini? Mpaka sasa hivi naona kafeli.
Ndio.
Je, tungekuwa hatuna watu wengine wa kufunga funga pale? Tunamtegemea Ikangalombo, tungeenda wapi?
Okay. Kwa kuna baadhi za sajili injinia inabidi apaswe kuwa makini katika kusajili.
Nasema kwamba wale wazoefu asifanye kama Simba kuwaondoa wote. Simba tunaona wamefeli.
Ndio maana pale amekuachia Mudathir.
Wamejifanya kuondoa wote, tunaondoa maduka kumbe ndio wanaua timu.
Okay.
Umeona hiyo? Wewe unaonaje? Baada ya kuondoa yale maduka waliosema kuna kitu walichokifanya nini?
Okay. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kidogo injinia ameteleza katika hili.
Nimekwambiaje? Kwa muono wake yeye ameamua hivyo.
Ndio.
Lakini kwa mimi na usi wangu, kwa sababu mimi si ndo shabiki wake Alidi.
Kwa muono wake ameamua hivi.
Mimi ni shabiki wake Alidi. Angekuwepo akawa na tunaangalia kwamba huyu anakwenda hapa, huyu anakwenda hapa. Mziki unakuwa huku nyuma, unakuwa tuangalie mziki wa nyuma unakuwaje?
Ndio.
Akiwepo na yeye anacheza naye, kwa sababu hawachezi namba moja wale.
Okay.
Umeona?
Sasa kumuondoa ni wajibu wake, kwa sababu yeye ndo baba na anajua mtoto huyu kama ana matatizo aende zake, basi aende zake.
Ah, ende zake.
Lakini Aridi mimi bado kichwa changu
Kwa unategemea Barakonte hatopata ushirikiano mzuri kupitia Mudasiri wa kina Abuya.
huwezi kusema hivyo hatopata.
Mhm.
Huwezi kusema hatopata. Kuimprove, yani kuwa sawa. Kwani huyo nini huyo nani huyo forward tulomsajili hakupata ushirikiano?
Na Ikangalombe.
Kangaroo.
Ikangalombo hajapata ushirikiano? Mbona hajafanya vitu?
Okay.
Na tuliambiwa winga Ikangalombo, winga au nani Mpanzu. Balaa lake ndio litakuwa hivyo. Winga Mpanzu anakuja kwetu, yule kabaki Simba. Lakini yule alokuja kwetu kafeli.
Ah, okay. Mnamtamani aloenda kule.
Tunamtamani alokwenda kule Simba.
Ah, okay.
Lakini alokuja Yanga kafeli. Sasa ndo nasema kwamba tuangalie katika hii kuchukua, tusifanye kama Simba. Simba hawana akili.
Ah, mnafanya vitu kwa kukomoana.
Simba hawana akili. Wewe jitu lile lina GB 10 64 linakwenda kusema oh, kama kweli atachukuliwa yule Conte, mimi nipigwe bakora za kichwa. Kweli wewe yule ana akili timamu?
No.
Wewe unaweza kusema hivyo?
Ni hali.
Sikasema GB 64, nani anabisha? Sasa anasema apigwe bakora za kichwa hapa hapa hapa. Sasa ina maana apigwe bakora tumtafute?
Mhm.
Yule na Kisugu akili zao zinafanana.
Yule na Kisugu akili zao zinafanana kwenye vipi sasa?
Akili zao zinafanana. Kwenye kuongea kuhusu swala la Simba na viongozi wao, akili zao zinafanana.
Okay. Sasa hivi Simba wamekuwa kidogo wamepungua kasi baada ya kuwazimia kiungo wao kwa Mhm.
Sio sasa hivi. Wewe mtu kisha kujeruhi karibuni mara 5 mara 6 bado tena unamuona kwamba unamuweza.
Mhm.
Yule kapungua kasi muda mrefu, lakini sema ameongezeka kupungua kasi.
Ndio.
Umeona hiyo? Ameongezeka kupungua kasi. Ushasikia?
Ndio.
Lakini nakwambia mimi brother, Yanga hii.
Mhm.
Yanga hii. Lakini mimi sikubali Hersi mpaka amsajili Mo.
Unasema?
Ah.
Sikubali Hersi kumsifia kwamba yule anachagua watu mpaka amsajili Mohamed Mo.
Ah, kwa nini sasa unataka kusema hivyo? Mbona kauli yako tata hivi mzee wangu?
Tata vipi?
Unataka kuleta
Amsajili Mohamed Mo.
kwa nini amsajili kwamba hela za nini au?
Hela itoe wapi?
Mhm.
Hela itoe wapi? Kama anashindwa kuwalisha wanawe, mtoto wa mwenzie atamweza wapi?
Kama anashindwa kuwalisha?
Wanawe, mtoto wa mwenzie atamweza wapi?
Ah.
Wanayo akina nani sasa?
Si Mohamed anakuambia anadai. Ah jamani, sisi tulikuwa tunajua kama Mohamed anadai hela. Wewe ulikuwa unajua?
Ah, mimi nilikuwa sijui.
Wewe ulikuwa unajua?
Sikesi kazi.
Wewe Bonge ulikuwa unajua kama Shabalala alikuwa anadai hela? Ulikuwa unajua? Hakuna. Basi ndio hivyo. Hujui? Wachezaji wa Simba wanadai hela hujui? Basi nimekubali. Kumbe wewe mkia. Aliniambia na Solo wewe mkia. Na Solo kaniambia wewe mkia. Kwa hiyo mkia yoyote hawezi kukubali kwamba anadaiwa.
Ah, okay.
Shabalala peke yake? Ulikuwa hujui? Ndio nakufahamisha sasa. Shabalala anadai. Alafu yule nani yule goalkeeper wenu alikuwa anadai hela yake miezi mitatu, mshahara Kamara. Wewe hilo unalijua? Wewe unalijua hilo?
Ah, kumbe.
Tuambie Yanga anadai nani?
Ah, huko kwenu huko sisi.
Blaza walipewa hela wale wakagawana kila mmoja milioni 35. Bonus tu milioni 35 kila mchezaji mmoja. Alafu baadaye wakaja wakapewa kila mtu mshahara miezi mitatu mitatu. Sasa utajua hapo kama ulikuwa unapata milioni 7 ongeza kwenye 35, kama ulikuwa unapata 10 ongeza kwenye 35. Ile Yanga
Ah.
mtoto yule mdogo kaja juzi juzi Dennis Nkane. Ana hela sasa hivi kama mwenda azimu. Hata baba yake mzazi hakupata hela hiyo. Angeenda Simba angepata yule. Hakuna mtu anompata kwa hela pale Simba. Yule Dennis Nkane. Niambie nani? Nani? Bonus peke yake apate milioni 35. Nani pale? Niambie hela hiyo ilitolewa shilingi ngapi mpaka wakagawana wale 35 35. Sasa ndio namwambia Hersi, tafadhali chonde chonde, mdogo wangu, mjukuu wangu, umeona hiyo? Msajili Mohamed Mo. Haki ya Mungu.
Wewe unaonaje? Amsajili Mohamed Mo.
Ah.
Haki ya Mungu nakwambia. Mpanzu si tayari.
Mpanzu
Mpanzu tayari.
dili lake limeisha.
Ule babu ndo ubaya ubwela.
Ah, okay.
Ukisikia ubaya ubwela ndo huo anaofanya Elis. Wale wote walikuwa wanaongea tu wale. Lakini huu ndo ubaya ubwela. Tunapiga ndani, tunapiga na nje.
Okay.
Ukisikia ubaya ubwela ndo huo. Hakuna neno ubaya ubwela. Ubaya ubwela uchekecheke mtaani, sinaonekana chizi. Sasa ile kauongelea lakini mwendawazimu. Slogan ile kamwambia nani? Kamwambia watu wa nje, katuambia sisi. Kama kamwambia Yanga iko wapi?
Ah, kwa slogan mmeiba, mmeipenda slogan ya Simba.
Sio tumeiba, tumeigeuza.
Okay. Mmegeuzaje?
Wanapigwa wao nje ndani, ule ndo ubaya.
Okay.
Ubaya ubwela ndo ule. Umeona?
Sasa tunamaliza vipi baba?
Niambie. Mimi tunachomaliza zile tofali zao, niliwaambia kwamba tunachanga mkoa wa Pwani tofali kuwapelekea waendelee kujenga hiyo timu yao.
Ndio.
Umeona? Bado sasa hivi zina tofali 700. Zikifika 700 na hizo zilopatikana 300, jumla 1000 tunawapelekea wakajenge.
Ah, okay, wakajenge timu yao.
Lakini nawaambia wananchi wote, mtu akikwambia una akili kama wapenzi wa Simba au wanachama wa Simba, pigana naye sana. Pigana naye sana.
Kwa nini?
Hawana akili Simba. Haki ya Mungu, Simba hawana akili. Huwezi kumwambia mtu wewe, mimi nimetumia milioni 70. Ulizopata ngapi? Kwa sababu sisi tulivyofahamu hata kwenye kuzika, kwenye msiba, kama tunakuwepo wote tunajua mchango ule wa nini wa ubani ule, watu wanakuja sadaka zile sadaka. Umeona, baadaye zinapigwa hesabu. Jamani, kiasi kilichopatikana kiasi kadhaa na zilotumika kiasi kadhaa. Umeona? Kwa hiyo hatuna deni au tuna deni kiasi fulani. Yeye anakuja tu bilioni 87 umetumia sawa. Nini na nini? Bilioni 87 hizo umepata ngapi? Hajui. Sasa wewe mtu akikwambia una akili kama wanachama wa Simba au wapenzi wa Simba, si upigane naye? Kwa sababu hawana akili. Wamemuuliza. Kwenye msiba watu wanaulizana, tumepata shilingi ngapi? Kiasi fulani, lete kitabu, kinapigwa kitabu. Wao wamekubali tu. Yule Kisugu naye nakubaliana na hotuba ya mwenye ya mweka nani yule?
Mwekezaji.
Mwekezaji. Sasa yule anayo akili timamu. Ana akili timamu yule. Is a bogus, wazungu wanasema. Hana akili. Umeona? Au dunduka kwa lugha ya nyumbani kwetu Uzaramo. Umeona? Sasa yeye mimi kuna nyimbo za kwao zinaimbwa za Kizaramo. Zogolo jangu wadiba. Umeona mwanangu leo kodi la kisambu. Kwa hiyo yeye atakulia kisambu mpaka anakwenda ubao.
Bwana inatosha mzee wangu.
Zogolo jangu wadiba mwanangu leo kodi la kisambu. Yesu aliimba nyimbo ya Kindengereko na mimi ndo namwimbia hiyo. Zogolo jangu wadiba mwanangu leo kodi la kisambu. Yaani wale walikuwa wanamtegemea yule Conte nani yule.
Barakonti.
Kwa hiyo sisi tumechukua lile jogoo, wao wanakula na kisambu.
Ah, okay. Bwana shukrani sana mzee wangu.
Nani?